Kule magereza nilitoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba za maskari magereza pale Ukonga. Zile nyumba mpaka leo hazipo na hela zimeisha. Hata kule kutumia tu wafungwa, watu hawakuwatumia. Ndio maana nilifanya mabadiliko haraka haraka pale. Nisingevumilia mtu unampa hizo hela halafu hakuna impact yake. Nataka niwaeleze ukweli. Huwa nina uvumilivu, lakini uvumilivu mwingine wa kwenye fedha huwa unanishinda. Nimeshamwambia kamishna wa magereza azifuatilie hizo hela zilipotelea wapi. Kama zilipotelea kwenye hiyo na TBA zikajulikana. Kama zilipotelea hapo magerezani na zenyewe zikafungwa, basi zifunguliwe ili kusudi zikafanye jukumu lake, kwa sababu kama ni kufungwa basi zimefungwa vya kutosha. Napenda nirudie tena ombi langu kwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kujipanga kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi ikiwemo ujenzi wa viwanda. Nafahamu ninyi jeshi la polisi mna kiwanda chenu cha kutengeneza sare na uniform zenu, lakini badala ya kuishi na kutegemea sare zenu tu peke yake, mpanue wigo wa kutengeneza hata sare za majeshi mengine. Kwa hiyo swala la kuanzisha viwanda, ndugu zangu, ninawaomba mbuni hiyo. Hakuna ubaya kuwa na kiwanda hata cha kutengeneza viatu, cha kutengeneza maji, cha kutengeneza nafaka. Kinasaidia hata katika kujiendesha wenyewe.